Wambukula muta kando.
Asubuhi ya leo karibu mwendo wa saa 5 na dakika 15 nimepata ripoti kutoka kwa mkasa wa kijiji ya Kimabole Town akiniarifu kisa ambacho kimeshtua kwa jamii ya eneo hili kwamba mkaaji mmoja kwa majina Morris Toto Makulo mwenye umri wa miaka 41 amempiga mtoto msichana wake Esther Nasimiyu Toto na kumuua. Tumefanya juhudi kama serikali, kapigia OCS Chesikaki Police Station aka mobilize ya vijana wake askari na wa DCI, tumeenda tumechukua huo mwili. Sababu kuu ambayo haijathibitishwa ni kwamba msichana huyo ni kama alikuwa amepotea kwa boma kidogo, na tofauti hiyo ikafanya baba yake kwa hasira akataka kumupatia adabu ambayo imeleta kifo cha huyo msichana. So kwa hivyo mimi nikiwa chifu wa eneo hili nataka kukashifu kitendo hicho kwa njia kubwa sana, kwa kuwa hiyo sio suluhu kwa mambo ambayo yanaweza kuwa katika jamii. Kwa hivyo msichana huyu amefanya mtihani mwaka uliopita 2024 na matokeo yametoka jana. Sisemi kwamba pengine matokeo ndio imekuwa sababu, bali ilikuwa tu tofauti kati ya mtoto na mzazi. So kwa hivyo nawahimiza wazazi kwamba kichapo ama kutumia kiboko kuadibu watoto ni sehemu moja ambayo pia haiwezi pengine ikaleta marekebisho. Ni vizuri tuchukue nafasi kwa sababu msichana ni msichana mkubwa, mzazi angepata kumpatia ushauri na saha ili akakue katika hali ya nidhamu njema. Kwa hivyo mimi nikiwa chifu wa eneo hili nasikitikia tukio hili ambalo limetutamausha tukiwa wananchi wa eneo hili. Mwanaume huyo ako katika Chesikaki Police Station akiwa amewekwa ndani ili kujibu mashtaka ya mauaji dhidi yake. Mwili baadaye tumechukuliwa na ukapelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Sande kule Kimilili, ambapo itakuwa kwa muda familia ikifanya matayarisho kwa ajili ya maziko ya huyu msichana.